Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: nani fundi mkweli?
Fundi mkweli ni kinyozi, na kwa wakina dada sisi fundi mkweli nani ni saluni. Taenda kusaluni kusuka. Najua naenda nasuka rasta zangu, naomba nisuke yebo yebo, sijui staili gani. Nitasuka pale, nikimaliza naondoka. Rasta zangu zimeisha, zilizobaki naweka kwenye pochi naondoka nazo.
Hawezi kubaki naye.
Siwezi kubaki, hawezi kubaki nazo. Na hata kwa watoto wa kiume, hata kwa wanawake pia wengine wananyoa, akienda saluni ananyoa. Akimaliza anaondoka na kichwa chake.
Bwana mkubwa pale anakataa, sijui labda ana mtazamo mwingine.
Ya kimsingi mimi naomba ni kidogo nitofautiane. Kwa sasa hivi hakuna fundi mkweli.
Hata kinyozi.
Hata kinyozi sio mkweli.
Wewe ulishaitoka kichwa nusu?
Ah, no, maana hii ndio maana nataka niseme ukweli kwa maana ipi? Kusema uongo, neno uongo. Kinyozi anasema uongo. Kwa hiyo si mkweli.
Anasemaje uongo?
Kinyozi unaweza kukuta mko tisa. Mimi nakuja rafiki yake. You see? Akiangalia anaona da, huyu amekuja wa tisa. Kwa hiyo anachokifanya, nasikia, hey, huyu alikuwepo kabla yako bro. Kwa hiyo si mkweli.
Bwana sijamuona kama alikuwepo hapo.
No, anaongea alikuwepo, aliondoka, amerudi. Kwa hiyo bro, samahani, namuomba nimnyoe huyu. Kwa hiyo si ukweli.
Mbona ananiumiza kichwa sasa?
Kwa hiyo mimi ukweli kwa dhana hii sikubaliani. Hakuna fundi mkweli.
Mi naona fundi mkweli ni kinyozi tu, kwa sababu utaenda saluni, utaenda kukata nywele, hata umeme ukikatika, kwa sababu bado ile ni fani yake, atatafuta wembe atakumalizia.
Swala ni kwamba ungekuwa unakiacha kichwa yangetendeka yale yale, kwa sababu kwa seremala unaacha mbao na vitu vingine, ukifika hajatengeneza. Kwa hiyo ungekuwa unamwachia kichwa chako, yangekuwa hayo hayo, utafika hajatengeneza. Lakini kwa vile umekaa pale, ni sawa na fundi nguo pia, ukifika ukikomaa, anaishona nguo yako.
Huyu tunayemsema kwamba fundi kinyozi ndo mkweli, je, ukimtoa kwenye hii sekta ya unyozi ukampeleka kwenye ufundi cherehani au carpenter, anaweza akawa mkweli kama alivyokuwa kwenye saluni?
Lakini ngoja niulize, tatizo ni ile taaluma ama tatizo ni mtu mwenyewe?
Eh.
Tatizo ni taaluma. Taaluma inaweza kumfanya akawa mkweli au akawa sio mkweli. Kwa mfano kinyozi naye sio mkweli vile vile, kwa sababu ukienda pale kwenye saluni utakuta ameorodhesha bei, mtoto shilingi 500 labda, mtu mzima 1000, mtu mzima kunyoa nywele na ndevu. Tena ndevu ndio bei iko juu kweli kweli.
Alafu ni chache.
Umeona? Sasa unaweza ukaenda saluni wamejaa watoto labda ambao kila kichwa ni shilingi 500. Alafu anakuja mtu mzima anataka anyoe nywele na ndevu 1500.
1500.
Kwa hiyo atawaambia tu samahani, mbona nimtoe
Acha kichwa cha 500.
Yes, mtoe.
mzazi wenu haraka haraka, yenyewe nitawanyoa tu. Kwa hiyo atamnyoa yule mtu mzima.
Si heshima ile kama sikiangalia.
Watoto wanabaki wamenuna na hela yao.
Ni nini kinasababisha mpaka mafundi hao wanakuwa waongo makati ile ndo kazi yao kuwapa ugali kule nyumbani?
Mafundi, mimi mwenyewe pia ni fundi.
Tunakupata leo.
Ehe, mafundi mimi nafani nyingi.
Fundi wa nini wewe? Eh?
Nafani nyingi.
Tuambie tu.
Fundi wa nini?
Najua kujenga, pia ni fundi umeme.
Afadhali umeme kidogo.
Ehe.
Ai, hamna safari tena hapo
Hawana matatizo.
Ehe.
ndio usinikumbushe.
Sasa mafundi hasa ukichukulia kwa mfano mafundi redio labda au yani mafundi wengi, kwanza anakaa siku yake anaipatia pale unapokuja wewe. Ndio maana mafundi yani karibia mafundi wote sio wa kweli, ila kinyozi mwaminifu.
Tukianzia na sisi wenyewe kwamba wewe umepeleka kitu chako kwa fundi, lengo kirekebishiwe, lakini bei yako ni ya kulialia. Kwa hiyo wakati mwingine atakubali tu achukue ile kiwango kile cha pesa ambacho mmekubaliana kwa shida ile aliyokuwa nayo ili kukizi haja yake ya siku ile, lakini ukweli baadaye lazima atakuzungusha. Lakini kama unaenda kwa kitu kwa bei ile ya kwanza anayokuanzia, wakati mwingine anaweza akawa ni mkweli.
Kama kawaida katikati lazima tupate raha. Twende tukaone.
Wateja wangu wale siku za nyuma wale watafurahi.
Sasa hizi.
Kwa
Allahu Akbar.
karibuni bwana. Habari za?
Tumekuja.
Nikuja bwana.
Kama zako.
Haya, semeni huko bwana.
Una maana unajua kilichotuleta au unatutania?
Kesho ndo sikukuu yenu ile.
Una mpango vipi na nguo zetu?
Leo hii ninavyokuambia ndo nimetoka safari.
Upo?
Bwana,
Mimi najua.
Nataka jibu langu kesho ndo shughuli. Hey, usinitanie.
hata salamu sitaki. Suka ambayo ililetea wewe usoni ilikuwa inataka usoni nini? Sati, si ndio?
Ndiyo.
Sati unasona kama unasona gari.
Sikiliza bwana Masai, nikwambie kitu.
Ndio.
Mimi nina mpango hivi sasa hivi.
Ndio.
Nachukua nkasi huu naenda kupangua pangua ile shuka.
We, leta mkasi. Hiyo hapo.
Sikiliza bwana.
Naenda naye, niwache.
Sikiliza kwanza bwana Masai.
Niwache. Leta na hiyo hapa.
Sio hivi. Sikiliza kwanza bwana Masai.
Leta hapa.
Haya, yule kachukua vya kwake. Kwa hiyo na sisi tunamchukulia nini?
Nyinyi na mimi sasa tunaongea, yule muone mashuka shuka yale. Sikilizeni, sikiliza kwanza, sikiliza. Sikilizeni niwaambie. Sasa mnavyochukua magauni, sikiliza. Sikiliza. Wewe bwana wewe. Wewe lete nguo hizo. Sasa mpango gani tunaloteana kwenye kasi huu?
Aya, mada yetu inaendelea.
Kama una nidhamu na uadilifu, unajua kabisa, yaani nafikia mpaka unamkuta unasafiri kumfuata fundi ni umbali, unaweza kutumia usafiri, lakini bado anakuja anakwambia bwana, njoo baadaye. Sasa njoo baadaye hawezi jua wewe unaenda wapi. Matokeo yake unarudi muda ule aliyokuambia unakuta bado. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba hakuna fundi mkweli.
Kwa sababu fundi, unajua mafundi wana tamaa. Unakuta fundi ana kazi nne na wote wamewapromise kumaliza ndani ya wiki moja. Sasa moja kwa moja hawezi akamaliza. Hawezi akamaliza.
Kuna tabia ya mafundi kuwaachia kwa vijana tu kazi. Unampa kazi alafu kijana hana uzoefu, anamwachia tu fanya hii kazi, fanya hiyo, fanya ile, fanya ile, alafu anakuharibia kazi. Kwa hapa Morogoro hiyo ikoje?
Hiyo ni kweli, kwa sababu mimi ni nesi, nina duka langu la dawa. Kuna fundi ambaye nilimtafuta aje anitengenezee milango ya vioo. Kweli nilimwacha yule fundi na alienda kununua vile vioo. Kwa hiyo kuna kioo ambacho kilitakiwa kiwekwe mlangoni. Alichokifanya aliwapa wanafunzi wake. Mimi nikaenda nyumbani kwa kumwamini kwa sababu yule ni fundi wangu wa muda wote. Cha ajabu nimerudi nimekuta kile kioo kimepasuka, kimefungwa lakini kimepasuka. Na baadaye fundi aliporudi nilipomuuliza akaanza kusema nilimwachia dogo huyu bwana wakati mimi kazi nilimkabidhi yeye. Kwa hiyo pale tayari ameshaondoa uaminifu wake. Alishindwa hata kuja kuchukua pesa yake mpaka leo na sijamuona.
Sasa nini kifanyike labda tu ili tuweze kuwa na mafundi wa kweli na sisi tuweze kuwaamini na wao kazi yao ifanyike kwa uaminifu zaidi?
Mafundi hasa hao mitaani tuachane nao. Tatizo letu ni kwamba tunapenda vitu rahisi.
Niseme kwamba hata haya mashirika madogo madogo kama SIDO na nini wajitahidi kutoa elimu kwa mafundi hata kwa gharama nafuu. Unajua kumwambia mtu kuna elimu, kuna semina, watu wanauliza tu ina posho, ina posho. Kwa hiyo basi watoe elimu ambayo itawezesha mafundi kujua kwamba kuna umuhimu wa kumshikilia mteja na ni kwa namna gani na kauli za kutumia pia.
Watu walizungumza sana, lakini wamekuja wamemaliza vizuri mahala ambayo mimi nimefurahi sana. Wanasema ile tabia ya kutupia fundi anakuwa anaachia vijana wake wafanye sio mzuri, kwa sababu anaweza akakutobolea makarai ndani ya nyumba na ile inaniwa wanachomelea nayo.
Lakini mama pia akasema kitu cha maana sana kwamba mafundi hawa pia wangekuwa wanahamasishwa kwa semina na vitu vingi ambavyo vinasababisha kuwajenga, si ndio?
Wasililie posho, semina
Maadili ni muhimu. Maadili ni muhimu sana katika taaluma yako.
Ndio.
Masai, kuna watu wengine wangependa pia kujua kitu gani kinaendelea, wafanyeje?
Kabla ya hiyo, napenda niwaambie hivi, kikuja Morogoro, kuja Kingsway Hoteli uone, sio sisi tu kila siku tunasema sisi tunafurahi wenyewe, tukuambukize na wewe ukija ufurahi. Na kwa wale ambao mnataka kutupa hoja yenu, tupeni hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook kama mkiweza kuhusudia kwenye basi yetu. Na kama unataka kujua kesho tutakuwa wapi ndani ya Morogoro, tembelea hapo, utaona ramani yetu tumeandika kwamba asubuhi kesho tutakuwa wapi.
Ni kweli. Na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, tunaenda kwenye basi.
Uhali gani mwana Minibuzz? Karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Chalinze. Mada yetu ijayo inasema nini kazi za wazazi katika elimu ya watoto wao? Tuingie mtaani kusikia maoni ya wananchi.
Elimu ni haki yake ya msingi. Sasa wewe kama mzazi ukiamua kumwacha mtoto akae nyumbani akusaidie shughuli zako za nyumbani, pale utakuwa unamnyima haki yake ya msingi.
Yaani unapofananisha maisha na education, always maisha huwa ni magumu.
Kama mzazi hujaonyesha ushirikiano kwa mtoto wako, ina maana swala la elimu lazima litakuwa chini kwa kijana wako.
Umuhimu upo wa mahudhurio mazuri ya mtoto katika elimu yake.
Tukiwa kama wazazi tunajibidisha sana kuwaelimisha au kuwasaidia ili mradi walimu waendeleze.
Baada ya hiyo basi, kitu gani kinaendelea?
Kwa wale ambao mnashindwa kutazama kipindi kutokana na matatizo ya nani shughuli zenu za kila siku eneo bana Engaraigo, tembelea mitandao ya kijamii, bonyeza kwenye YouTube, andika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu yote bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tumemaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.